Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mchumba wetu ni Airtel, mpunga ule.
Yaani watu moja kwa moja nijue ni mchumba ambaye labda ataelekea kwenye ndoa, ni mke kabisa ambaye labda atakuja kuwa mke mtarajiwa.
Sema nyinyi ndio mtakuwa mnataka mke, sio watu.
Kwa sababu mmejaza sana hiyo. Kuna watu wanaona sasa timu WCB imekuwa ni watu wa kiki, sasa mmekosa kama ya kufanya.
Hapana, nyinyi ndio mtakuwa mnataka. Hapana.
Hilo liongeleaje? Watu wanaona kama mmekosa cha kufanya sasa hivi.
No comment.
Harusi ipo, harusi ipo, harusi ipo, harusi ipo. Harusi ipo madam.
Haya, huyo Isa anakuja
Juma, Isa, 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 Isa.
Harusi ipo, harusi ipo.
ananisaidia.
Kidogo Isa, kidogo Isa, tuzungumze kidogo.
Harusi ipo na huu ni mwanzo wa harusi.
Okay.
Hii ni 4G ya Airtel, mwanzo wa harusi.
Sasa.
Hilo ni tangazo la Airtel.
Kwa harusi ipo.
Sasa.
Ya, na mjaambiwa leo anaoa.
Sasa.
Amesema atangaza mwanzo wa harusi.
Tuzungumzie ukweli, tuzungumzie ukweli.
Naam.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Naam.
Huu ni mfungo wa mwezi
Sasa hizi maiki
Naam.
mtukufu wa Ramadhani.
jamani zinaweza zikatunani.
Wait, wait. Naam. Naam.
Wewe ni Muislamu Isa.
Naam.
Na umefunga, si ndio?
Naam.
Upo kwenye mfungo.
Naam.
Uongo dhambi au sio dhambi?
Uso uongo kwanza. Sio uongo. Ni mwendelezo wa harusi.
Mwendelezo wa harusi kivipi?
Ndio tunafungua sasa hivi.
Esma, hongera sana kwa kaka yako kupata ubalozi mkubwa kama huo.
Be. Asante sana.
Hongera sana. Labda ulitegemea?
Eh?
Ulitegemea kwamba mheshimiwa atapata dili kubwa kama hii?
Ah, nilikuwa najua kila kitu kimepangwa. Yeah.
Sawa, niliona uliandika ujumbe mrefu sana pale Instagram ukiwa na Juma Lokole kwamba ni utafika katika tukio hili na kuweza ku
Jamani Isa vipi?
Haya.
Basi. Basi bana, basi.
Ngoja, Wicha yuko wapi?
Bana jamani Isa. Niko chini ya miguu yako bana, usifanye hivyo bana.
Hadi bwana.
bwana.
Usifanye hivyo bana Isa bana. Unafanyaje Isa? Isa usifanye hivyo
Amechoka, amechoka.
Ngoja azungumze, ngoja azungumze bwana.
bana.
Amechoka.
Bwana huyo ni Esma Platnumz, dada mwanamuziki Diamond Platnumz.
Ya kumtangaza mchumba wetu mpya.
Umepata wifi mpya,
Wifi wa Airtel.
wifi wa Airtel. Lakini watu wameshangazwa sana bana na hiki ambacho kimeweza kujitokeza kwa siku ya leo ni tofauti na mategemeo ya wengi.
Wicha yuko wapi? Yuko wapi Wicha?
Ushe wapi?
Eh?
Amechoka sana Ismana. Hapa hayuko sawa leo.
Jamani saa 4 sasa hivi movie.
Huyo bingwa wa vitambaa pale. Kwa hiyo sasa amechoka sana pale mamita pale 5,000 sio 6,000.
Haya. Mke si ndio huyo jamani? Eh?
Story nyingi zimekuwa Diamond anaenda kufunga ndoa kwa maana ya kuwa
Jamani gari ndoa na nani? Jamani gari mnaanguka, mnaanguka.
Diamond anaenda kufunga ndoa kuwa na mwenzie.
Mtaanguka. Kweli alikuwa anafunga ndoa, si ndio hii jamani? Kamtangaza kwanza, bado ndoa. Leo ni siku ya mchumba na mchumba kaonekana.
Nilitegemea pengine Diamond angekuja na kanzu ambayo labda pengine angemechisha na wekundu wekundu hata wa Jola, lakini hereni vile kweli jamani na suti.
Alikuwa pesa.
Mimi hapa nimewakilisha.
Mwezi mtukufu Abdul Nasib Abdul.
We, Wicha iko wapi jamani? Wewe kwani kulikuwa na mimi? Hebu Wicha, hebu njoo bwana we.
Chungu cha ngapi leo eti dada?
Leo cha 10.
Cha 10. Cha 10 na ngine cha 9.
Sawa sawa sawa.
Lakini nyinyi kama familia mnamisi kuona mdogo wako anaingia kwenye ndoa?
Wewe umisi? Wewe umisi kakako kuingia kwenye ndoa au nani mjomba wako?
Na mimi sina, ndio maana tunauliza nyinyi familia, sababu mashabiki wengi wanasubiri hicho kitu.
Madam.
Jamani Isa leo vipi Isa?
Amechoka jamani.
Bwana, kama mnavyoona timbwili ni kubwa kweli kweli, likiwa
Jamani, hebu sikia unapoambiwa Isa. Kweli jamani Isa, anasikia joto dada, hebu mwachie kidogo.
Funguo yenyewe hata sioni. Na. Yeah. Simu yangu unayo? Nayo. Ah, basi naombeni niende jamani, si Airtel nimewaambia baro.
Waambie basi neno moja basi. Waambie neno moja mashabiki wa
Mwezi huo utafuturisha dada, utafuturisha.
Nafuturisha kama kawaida.
Tutegemee mialiko eh?
Mwaliko inshallah.
Waambie neno moja mashabiki wa WCB.
Tunawaambia tusapoti katika mke wetu mpya tulo.
lakini
Nadhani mtaingia wengi. Mtakuja wengi.
Hivi tu ukisikia mtu anapewa tuzo ya heshima, akili yako ina role kitu gani?
Yeah. Mtaheshima?
Ukisikia mtu anapewa tuzo ya heshima.
Si kwamba anaheshimiwa.
Heshimika.
Anaheshimiwa, anaheshimika. Yeah.
Lakini kumuona Diamond amejitoa katika tuzo za Tanzania, we kama dada na pia kama mdau wa muziki, kitu gani ambacho uliweza kuongea na Diamond kuhusiana na tuzo nyumbani? Taongea tayari.
Siwezi kuongea mimi, no comment.
Taongea tayari.
Hayo mambo anaongea meneja, so mimi.
Lakini Harmonize amekupeni tuzo kama heshima mkiwa nyinyi ni familia yake.
No comment.
Unatamani kumuona Harmonize anapiga hatua tena mbele?
Tunatamani kwa sababu ni mtu wetu, ametoka kwetu, tunafurahi akiwa anazidi kupiga hatua.
Inakuumeni kuona mnashindanishwa na Harmonize?
Hamna kinachotuuma kwa sababu yule ni mtu wetu.
Tulimwona Harmonize aliposti tuzo zake akasema ataji gram, lakini pia Diamond aliposti kabati zima la tuzo akisema nyingine zinakuja. Watu wanahisi kama Diamond anajibishana na Harmonize.
Hawezi kujibishana na mtoto wake.
Lakini sasa mbona kama akifanya Harmonize na yeye anafanya?
No comment.
Lakini
Hiyo nyinyi ndio mnagombanisha, sio wao. Wao wako okay kabisa.
unaamini hizi timu zinakuza muziki? Timu zile Wasafi, Konde Gang, King Music zinakuza muziki?
Naomba kwanza niondoke.
Tupe basi
Kwanza ni cheki.
Kwanza maana kwanza ngoja nicheke, alafu mimi
tupe comment. Tupe comment ya 4.
sio mwanamuziki jamani.
Tupe mpango ya 4 4 4. Nasema umepata nafasi ya kusikiliza 4.
Poa ndo EP bora.
Naomba nitoke kwanza.
Ituongelee kidogo kuhusiana na 4. Madam.
Fungulie mlango, fungulie mlango, ongee kidogo.
Huko amejaa mtu bwana.
Kuna mtu huko Esma.
Ingia ingia.
Taniua jamani.
Bwana, huyo ni Esma Platnumz, dada mwanamuziki Diamond Platnumz akijaribu kwepa kwepa kuzungumza na wanahabari.
Nambari 1.
4. Lakini kuna watu wanashindanisha 4 na album Harmonize High School. Hii imesemeaje?
Jamani, wai poa poa mwenyewe.
Kweli.
Haiwezekani.
Naomba niache kwanza.
Bwana cheki kwanza.
Ah, drama.
Hawezi kuongea vizuri.
Na aliloga. Isa. Unafanya naye?
Bwana, kama mnavyoona huyo alikuwa ni Esma Platnumz ambaye alikuwa akikwepa kwepa kuongea na wanahabari, na mapapalazo walikuwa ni wengi kweli kweli, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata kile kitu ambacho wanakitaka. Kwa hiyo mwanadada kama alikuwa anachomoa, anaingia, anatoka, kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana. Bwana, fresh mwanangu.
Nyonga mwanangu mpaka 8 au 10.
Mpaka 8 ya. Bwana, mwanadada Esma Platnumz amezungumza mambo mengi kidogo, lakini amekwepa kuzungumza kitendo cha kudanganya Watanzania, kudanganya umma mzima kwamba leo mwanamuziki Diamond Platnumz anakuja kuoa, lakini jambo ambalo limeonekana hapa ama limetangazwa hapa mbele ya umati ni jambo tofauti kidogo na Watanzania walivyotarajia. Kwa hiyo inasemekana kwamba kuanzia leo Wasafi wamepoteza wazifa mkubwa sana, kwa sababu kitu kilichoonekana ni tofauti na kile kitu ambacho kimeweza kutangazwa hapa. Bwana, labda wewe unaonaje hii?
Kiukweli walichofanya ni kama wamecheza na akili za watu kwa sababu ukizingatia ni kwamba watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba leo atatambulisha yule ampendaye, lakini mwisho siku imeonekana kama vile ni brand deal kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba anafanya promotion ya kampuni ambayo leo ametoka kupata ubalozi. So ni issue ambayo kiukweli kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ni disappointment kwa mashabiki, na next time labda wakiwa wana jambo lao watu itakuwa ni rahisi zaidi kuwapuuzia kutokana na hii issue ambayo imejitokeza leo hii. Huyu hapa ni Isa Azam, mmoja kati ya watu ambao wamemkimbiza Esma bwana katika swala zima la kujibu maswali kuhusiana na hii issue ambayo imejitokeza siku hii ya leo. So hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza, ndo hicho kitu ambacho tumekishuhudia kwa leo. Kwa hiyo kuwa karibu nasi, subscribe, like, share, weka comment, tutakuzidi kukupa detail. Lakini leo ni kwamba Esma bwana amekimbia maswali kuhusiana na kitu ambacho amekifanya, kama vile wamedanganya mashabiki kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Bwana mheshimiwa, tupe kidogo maoni yako brother.
Kati hapo.
No, mimi siongea.
Kidogo tu brother. Haya bwana. Poa poa bwana.